Karibu mpenzi mtazamaji wa Dondoo za Ben Habsy. Leo hii tutakuletea dondoo isemayo Ijue Siri ya Ulimi. Dondoo hizi zimeandaliwa na Alhaji Abdallah Salim Seif Alhabs au Ben Habsy. Ijue siri ya ulimi. Ulimi au ndimi ni kiungo kilichopo kati ya kinywa cha mtu au mnyama ambacho hutumika kuonja, kuzungumza na kuramba. Methali, ulimi hauna mfupa. B. Kitu kinachoshabihiana na ulimi. Msemo, wanapendana kama ulimi na mate, hawaachani, wana mapenzi ya dhati. Hii ni kwa mujibu wa Baraza la Kiswahili Tanzania, yani BAKITA. Ulimi ni nyama laini, haishi utamu na chungu. Ulimi hauna mfupa. Ulimi huchafuka kwa kuchafuka moyo. Ulimi hauna mfupa, lakini pamoja na hivyo ulimi huo huo unaweza kuvunja mfupa na kubomoa nyumba. Asikuwa ni mwenye tahadhari katika maneno yako. Ulimi hauna mfupa, tuvumiliane. Ulimi huponza kichwa. Ulimi na moyo, hakuna viungo bora kuliko hivi vinavyotumika vizuri, na hakuna viungo viovu kabisa kuliko hivi vinapotumika vibaya. Ulimi ni hatari kuliko upanga. Upanga unaweza ukaua mtu mmoja au wawili, lakini ulimi unaua umma au taifa zima. Ulimi ni njia ya kufaulu kwako au kuangamia kwako. Ulimi ukipinda, mwili wote utapinda. Ulimi ukinyooka, mwili wote utanyoka. Hii ni kwa mujibu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ulimi unaposhindwa kutamka, macho husaidia kwa machozi. Ulimi wa binadamu ni kama simba, ukiuachia utajeruhi watu. Ali ibn Talib radhiallahu anhu. Ulimi wa mjinga upo nchani mwa mdomo wake, wa mwerevu upo ndani ya moyo wake. Ulimi wa mwaminio upo nyuma ya moyo wake, na ulimi wa mnafiki upo mbele ya ulimi wake. Ulimi wa mwenye akili uko nyuma ya moyo wake, na ulimi wa mjinga upo mbele ya moyo wake. Ulimi wa mwenye busara hutawaliwa na moyo wake, na moyo wa mjinga hutawaliwa na ulimi wake. Ulimi wako ni kijiko, hutoa yaliyo moyoni mwako. Ulimi wako ni ndoo, na moyo wako ni kisima. Ulimi wako ni upanga ulio karibu na shingo yako, ukiutumia vibaya utakukata shingo yako. Ulimi wako pia ni silaha yako. Ulimi wako usiwe mkali kwa wazazi wako waliokufundisha kuzungumza. Ulimi wa mwenye akili au mwanachuoni hujenga na huondoa ujinga. Tunaweza kusema ulimi wa mwanachuoni ni nuru. Ulimi una maumivu kuliko meno. Ulimi hujenga na ulimi hubomoa. Ulimi huendeshwa na akili, akili huendeshwa na fikra, yani mawazo, na uhai huendeshwa na moyo. Ulimi hukata kuliko panga. Waswahili wanasema nimemkata kilimilimi chake. Ulimi hung'atwa na meno yake. Ulimi mrefu ni dalili ya mkono mfupi. Ulimi na vitendo vyema ni mtamu kuliko ulimi mtupu. Ulimi ndio ponza. Ulimi ni kijiko, huchota yaliyo moyoni. Ulimi ni siri ya ndani. Ulimi ni sawa na moyo. Ulimi ni upawa wa moyo. Ulimi ni wakili wa moyo. Ulimi una asali, lakini moyo una machungu. Ulimi usiosema ni bora kuliko ule usemao urongo. Ulimi wa mbea hauna likizo. Ulimi wa mwanamke ni mithili ya kisu au upanga wenye makali pande zote. Ulimi wa mwenye akili uko nyuma ya akili yake, yani hasemi bila ya kufikiri. Ulimi wa vitendo ni aula, yani bora kuliko wa maneno. Ulimi wako ni farasi wako. Ulimi, Allah ameumba kitu kitamu sana kushinda asali na kichungu sana kushinda shubiri. Ni kitu gani hicho? Jawabu, kitu hicho ni ulimi. Abu Huraira, Allah amridhie, alisema kuwa mjumbe wa Allah, yani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aliulizwa kitu gani kikubwa kabisa kitamfanya mtu kuingia motoni, akajibu mdomo, yani ulimi, mfano uongo, kusengenya, kutukana na kadhalika. Al-Tirmidhi wakatabahu. Dondo hii imeandaliwa na Alhaji Abdallah Salim Seif Al-Habs, yani Ben Habsy, na kusomwa nami Shaban Mwinyikayoka.